Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeharibu ndege 12 zisizo na rubani za Ukraine kwenye maeneo ya mpakani ya Belgorod na Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wakati huo huo, kaimu gavana mkoa wa Kursk Alexei Siminov amesema hapo awali kwamba kama vile droni 26 za Ukraine zimeshushwa angani juu ya eneo lake. Vile vile wafanyakazi wa helikopta ya upelelezi na mashambulizi ya KA-52 wamepiga ngome na kushambulia jeshi la Ukraine kwa makombora ya anga kwenye eneo la Battle Group North, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Malengo yote yalipigwa na makombora ya anga ya S-8 na makombora ya anga ya kuongozwa ya Vikhr. Baada ya hapo jeshi walifanya ujanja na kuzuia kombora, wakatoa miale ya joto na kurudi kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka. Navigator wa helikopta ya KA-52 Alexandra alisema kuwa safari hiyo ilifanywa kwa urefu wa chini sana. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, watu watano wakiwemo watoto watatu wamejeruhiwa kutokana na kushambuliwa kwa makombora na wanajeshi wa Ukraine katika mji wa Sudzha kwenye eneo la Kursk nchini Urusi. Kaimu gavana wa eneo hilo Alexei Siminov anaripoti. Kaimu mkuu wa eneo hilo ameongeza kuwa nyumba za watu binafsi ziliharibiwa kutokana na mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Vile vile vitengo vya kundi la vita vya Dnipro vimezuia kutumwa tena kwa wanajeshi wa Ukraine. Mkuu wa kituo cha waandishi wa habari cha kikundi hicho Roman Kodran anasema. Pia alibainisha kuwa wakati wa mashambulizi ya kukabiliana na howitzer ya 155 mm na M777 na howitzer ya 155 mm D-20 iliharibiwa. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza rekodi ya idadi kubwa ya wanajeshi na mamluki wa kigeni kwenye mpaka na Jamhuri ya Watu Lugansk mnamo Julai, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko aliongeza kuwa mnamo Julai kwenye mpaka wa Lugansk People's Republic, wanajeshi wa Ukraine walipoteza vifaru 46, mifumo miwili ya roketi ya Rak-SA-12 iliyotengenezwa na Croatia, vituo 85 vya vita vya kielektroniki na vya kivita, ghala 237 za silaha pamoja na zaidi ya magari 700 mbalimbali ya kivita. Hasara kwenye kipindi hicho zilifikia wapiganaji na mamluki wa Ukraine wapatao 46,905 ambao ni 12,120 zaidi ya mwezi Juni. Hizi ndizo hasara za juu zaidi za vikosi vya kijeshi vya Ukraine tangu mwanzoni mwa mwaka katika eneo hilo, na wamevuka kiwango cha juu cha Juni wakati hasara ilifikia wanamgambo 34,785. Vilevile ndege za kivita za F-16 zilizowasili Ukraine hatimaye zitaharibiwa kwani haziwezi kushindana na Urusi za Su-35S, shirika la viwanda la Urusi Rostec limesema. Ukiangalia maelezo ya ndege iliyotengenezwa Marekani, hitimisho ni dhahiri, sio mpinzani wa Su-35S, sembuse Su-57. Katika mapambano ya ana kwa ana, jeti zetu ni bora kuliko ndege za kivita za Marekani za F-16. Sio ndege mpya zaidi, lakini hii sio sababu ya kufurahi na kupumzika, itakabiliwa na mwisho sawa, shirika linalomilikiwa na serikali lilisema. Mnamo Agosti 4, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba Ukraine ilikuwa imechukua ndege za kivita za F-16 kutoka kwa washirika wa Magharibi. Hakueleza ni ndege ngapi zilikabidhiwa na zitakuwa wapi. Kabla ya hapo, Economist iliripoti kwamba Ukraine ilikuwa imepokea ndege 10 za F-16 kutoka nchi za Magharibi na imepangwa kuongeza idadi hiyo hadi 20 mwishoni mwa mwaka. Kulingana na ripoti hiyo, Ukraine inaweza kutegemea jumla ya jeti 79 za F-16 ambazo nchi za Magharibi zitaendelea kusafirisha kwa kasi katika mwaka mzima wa 2025. Ndege 6 za kivita za F-16 zilizowasilishwa Ukraine hazitakuwa na athari yoyote katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi kwa vyovyote vile. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi, siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat, anasema F-16 hizi sita hazitabadilisha chochote kwa kuwa niamini, ikiwa mwendo wa operesheni maalum ya sasa ya kijeshi inaweza kubadilishwa na ndege yoyote na sio F-16 pekee, niamini ndege hizi zingetolewa kwa Ukraine muda mrefu uliopita. Alaudinov alisisitiza kuwa ndege hizi zilizopitwa na wakati zinafanywa kabla ya mwanzo wa karne bila kitu cha kisasa au cha juu. Haibadilishi chochote, ndege ya kawaida tu ambayo kwa wastani ndege yoyote ya kivita ya Sovieti inaweza kuimudu. Kwa maoni yake, yote haya yanafanywa ili kusema kwamba Amerika ilisaidia Ukraine au washirika wake walisaidia Ukraine wakijua vizuri kwamba hii haitabadilisha chochote. Zaidi ya mashambulizi 230 ya ndege zisizo na rubani kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine yamezimwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk wiki iliyopita, kurugenzi ya huduma ya usalama ya shirikisho katika eneo hilo imeripoti. Hasa droni tatu za mashambulizi zilizo na vifaa vya vilipuzi vinavyolenga kugonga kituo. Mafundi wa vilipuzi walizima ndege hizo zisizo na rubani na kuharibu mabomu ambayo hayakuwa yamelipuka kwenye maeneo. Vilevile Kiev itaangalia kutumia marubani wa Ukraine waliofunzwa tena kuruka na ndege za kivita za F-16 ilizopokea hivi karibuni, lakini ikiwa wataonekana kuwa hawafai kwa kazi hiyo, nafasi zao zitachukuliwa na wataalamu wa kijeshi kutoka nchi nyingine. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa Sisi ni pamoja na Urusi, anasema. Mnamo Agosti 4, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa Kiev ilipokea kundi la kwanza la ndege za kivita za F-16 kutoka kwa washirika wa Magharibi na marubani wa Ukraine walikuwa tayari wameanza kuzitumia. Alipendekeza kuwa uwasilishaji wa kundi la kwanza la ndege za kivita utaongeza ari ya vikosi vya jeshi la Ukraine na raia wa Ukraine, lakini hii itakuwa ya muda mfupi, itatoka haraka. Inatosha kukumbuka sampuli za magharibi za vifaa, Leopard, mizinga ya Abrams na silaha zingine. Yote haya yalikuwa silaha kubwa ambayo hawakumbuki sasa. Hapo awali Economist iliripoti kwamba Kiev ilipokea ndege 10 za kivita za F-16. Idadi yao itaongezeka hadi 20 ifikapo mwisho wa mwaka na ndege 79 zitabadilishana mwaka wa 2025. Kumbuka Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kwamba usambazaji wa silaha mpya ikiwa ni pamoja na ndege za F-16 kwa Ukraine hautabadilisha hali ya mbele na itasababisha mzozo mrefu zaidi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha makombora manne ya anga ya Scalp-EG yaliyotengenezwa na Ufaransa na kushambulia ghala mbili za mafuta za Ukraine na maeneo 132 katika muda wa saa 24 zilizopita. Vilevile, wizara hiyo imetaja jumla ya ndege 633, helikopta 278, ndege zisizo na rubani 29,184, mifumo 561 makombora ya kutungulia ndege, vifaru 16,774 na magari mengine ya kivita 1000, mifumo ya kurusha roketi 1396, bunduki mbalimbali 12,843, magari 396 ya kijeshi. Hiyo yote imeharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.